Yes, hello, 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 hello everybody, ni Msakatonge OG from AloboVibes. Nikukumbushe tu ndugu mtazamaji AloboVibes, ikiwa ulikuja subscribe, like, comment na kushare, basi hakikisha umefanya hivyo ili kusupport kazi za mahome, maana AloboVibes sio ya kwangu peke yangu, AloboVibes ni ya kwetu sote. In short niseme kuwa AloboVibes ni fahari yetu. So leo nitaenda kuishi na bimdada fulani hivi ambaye kama sikosei ulimuona kwenye kazi ya Balo Bamba ambayo ilifanyika na record label inayojulikana kwa majina ya G2 Music. Okay, ambapo walimshirikisha CEO wa Grand Music anayefahamika kwa majina ya Nyago Man. Okay, yeah. Mambo.
Poa.
Mishe vipi?
Poa poa.
Wanakuitaga nani vile?
Adija.
Adija. Na unyamwezi fulani hivi anashinda kuelewa Adija wetu huyu. Okay, ni bimdada ambaye tulimuona kwenye Balo Bamba mwisho mwisho huku ambapo Nyago Man aliperform. Okay, labda nimfahamu bimdada hapa. Mambo.
Poa.
Mishe.
Safi.
Uko poa?
Mm.
Wanakuitaga nani vile?
Marceline.
Marceline. Okay, yeah. Hivi tukiachana na Nyago, sawa? Nyago Man. Ni msanii gani wa Nyarugusu ambao unamkubali sana?
Follow.
Follow. Na, hapo ni kitaa kuna tetesi nyingi sana kati ya Follow na Nyago Man, okay? Ni yupi ambaye ni brand kubwa sasa hivi? Mimi nashindwa kuelewa mpaka muda huu sijapata majibu kamili kati ya Nyago na Follow, yupi baba wa mziki mahomu na yupi anatazamwa sana? Okay? Yeah, sasa bimdada Adija. Tunafahamu Adija jina la Kiislamu hilo, dini gani maswali?
Mimi Muislamu.
Wewe Muislamu au si?
Ah.
Je, labda ilikuwaje nini ukaonekana mle kwenye video ya Balobamba? Wao ndo walikutafuta, wewe ndo uliwatafuta?
Walinitafuta wenyewe.
Walikutafuta wenyewe.
Mm.
Unyamwezi mwingi sana, ulicheza cheza mle nini ukajiamini sana, lakini sielewi leo mbona umepoa sana dada yangu, shida nini?
Niko kwenye swaumu, lazima niwe hivi.
Ya, okay, pole sana. Alafu mnashinda nini, no kunywa maji, no kula.
Nishazoea.
Yeah, ila samahani sana kwa kukutoa kule ulipokuwa na kukuleta hapa ili tupate kuongea mambo fulani, okay, ambayo hatuyaelewi. Vipi, upo kwenye mahusiano vipi?
Mimi nipo, ila kwa sasa hivi mimi ni mjamzito.
Wewe ni mjamzito?
Mm.
Da. Mimi wanaitaga Msakatonge OG from AloboVibes. Yeah, ndugu mtazamaji endelea kuishi nasi, okay, upate kujua yale ambayo ulikuwa yajui. Yeah, sema mimi kuna tetesi fulani nilisikia sana kitaa, nilikuwa sina uhakika. Ila ni vizuri kwa kuwa bimdada ameamua kuweka wazi, sawa. Mimi nilikuwa nasikia tu shuleni wapi wapi. Kama sema hii jambo lina kweli ndani yake au vipi? Labda tuambie mwenyewe, sawa? Labda baba wa mtoto. Mwita nani?
Nyago.
Nyago Man, babako, call me Kenge. Tetesi nyingi sana tunashindwa kuelewa kama ulivyodai hapo kuwa baba wa mtoto ni CEO wa Grand Music ambaye ni Nyago Man, call me Kenge. Au nyamwezi fulani hivi tunashindwa kuelewa vipi ulikutanaje na Nyago?
Ah, kwenye matembezi tu mengi mengi tukakutana njiani.
Okay.
Mm. Na
Mlikutana njiani.
ndio.
Akawa amechukua namba ya simu.
Nilikuwa bado sijakuwa na simu, alinitaka tu hivyo hivyo.
Akawa anatuma mtoto nini anakuja kimaumbuli pale.
Eh.
Da, sema unyamwezi fulani mimi nilifikiri kuwa mambo kama haya ishagapita, maana kipindi kile ndo tunakuwa kuwa nini tupo kwenye umri wa miaka 17 ndio ilikuwa show zetu, tunamtoa mtoto hapo akamuita mtoto wa jirani. Mimi kafikiri labda aishaisha, siku hizi ni simu tu, wapiga simu watuma message, kumbe mambo yale bado yanaendelea mpaka sasa hivi. Hii ni AloboVibes bro. Wewe kuna vibe kama zote, unaishije hivyo? Unashindaje kusubscribe our YouTube channel? Hii ni AloboVibes, tuishi zetu. Yeah, kwa baada ya hapo akawa amekwambia bwana Adija, mimi nakupenda nini 1 2 3. Okay. Tunaelewa kuwa sio rahisi sana mwanaume kumtongoza mwanamke mara moja na kumkubalia. Ulimtoa out mara ngapi? Kumkataa yani hapo mara nyingi kama mara mbili hivi.
Mara nyingi tu, kwani mimi kuishi naye kitambo.
Kwa ulikuwa naye kitambo sana yani toka kingana naishi hapa eni ya kwanza au si?
Ndio, alikuwa bado hata hajaoa.
Okay. Da, sema mwenetu mnyamwezi fulani hivi sawa. Alikuwa na bimdada hapa ambaye shemeji, wewe ni shemeji sawa, mimi wanaita Msakatonge OG, ni mtangazaji wa AloboVibes, okay? Ye, yule pale rafiki yangu. Ye, shemeji hapa yani kabla ya Nyago kusikika sana kivile, sawa, alikuwa ashaanza kufanya kazi lakini alikuwa hajaoa bado. Unaona? Ila alikuwa kwenye mahusiano na shemeji yangu hapa. Sasa nikashindwa kuelewa, akachukua wife wa kwanza, akachukua wa pili, afu amejaza vitu yani. Ah.
Show kali sana. Ye, labda jambo lolote la kuambia bimdada, maana naelewa sawa. Ingelikuwa ni bimdada za wa kitaa wa kawaida nini, wangechukua yale maamuzi, ana mke wa kwanza afu ana mke wa pili, ngoja tu nitoe. Unaona, ipo hivyo, wengi wana akili fupi, wanafikiri yani wana maamuzi ya haraka sana, sawa. Mimi nikupe hongera kwanza kwa kujiamini na kutulia, kuchukua maamuzi ya kuamua ujifungue, ndo kitu kizuri zaidi. Mwenyezi Mungu akujalie ujifungue salama dadangu, sawa?
Mimi siwezi nikatoa ujauzito kwa sababu najua huyu mtoto ndio faida yangu mimi. Hata angenioa, angeniambia tu nimzalie, lakini Mungu ashanisaidia nishapata mimba.
Yes.
Cha msingi tu namshukuru Mwenyezi Mungu anisaidie nijifungue mwanangu niendelee kukaa naye.
Yeah. Ila hizo taarifa anazo, sawa. Hebu sogea kidogo, sogea kidogo. Hizo taarifa anazo kwa una ujauzito.
Anazo.
Anazo. Matunda tunda nini, pesa 2000 2000, 5000 zile 50,000 analeta au si?
Ananiachia kama kawaida.
Huu ni unyamwezi fulani blaza. Sema mimi nakubariki sana jamaa, anakuambia eti bro, eti utasikia Grand Music kuna hela mwanangu. Sawa, nilitaka nijue hapa. Ingelikuwa eti hatoi hela, mama hiki ingeifikia tu chapu. Ila my brother Nyago na hisi interview utaipata, okay? Hongera sana kwako brother, hongera sana. Na wanaume wengine au tuseme wasanii wengine. Mimi nilipata report kwa yupo rapper fulani hapa Mahomu ambapo ni kambi Nyarugusu, sawa? Alimpa mtoto wa watu ujauzito, alafu mtoto hadi alizaliwa alifikisha umri sijui miaka 2, bimdada yule ndo alimtumia message ambazo na chat nao hapo, okay? Akamtumia picha ambazo hapo wote, hakuwahi kupeleka matumizi hata mara moja. Inakuwa sio poa. Nyago, hongera sana my brother, sawa? Yes, labda jambo lolote nini la kumwambia. Najua mnaongeaga sana na Nyago, okay? Labda jambo la kumwambia public watu wajue kwa upendo ukoje.
Mimi nampenda, ule mimi ni mume wangu.
Yes. Ni mume wako.
Nampenda tu sana.
Okay. Sasa inakuaje?
Sina cha kuongezea.
Mimi mbona sielewi sasa nyinyi mnapendana afu wapo nyumbani inakuaje? Wazazi wanazingua vipi?
Mimi siwezi nikaolewa, hata kukaa nyumbani na kuna ni kuzuri.
Nyumbani pia ni pazuri au si? Sasa sema ni unyamwezi fulani. Unajua yani mtoto anapolelewa yupo ujombani inakuwa sio poa bwana. Nyinyi mmefilia wapi? Chukua maamuzi. Oya. Ebani, wewe fanya tu nyumba tatu sio kesi yani dini ya Kiislamu inaruhusu hivyo Adija wetu inakuaje?
Mimi siwezi nikaolewa. Siwezi nikaenda kuishi kwao.
Why Adija sio kuishi kwao. Anaweza akakutafutia nani sehemu nini akakuwekea house pale, nyumba tatu zinakuwa hizo Adija.
Sina tena mpango tena wa kuolewa, nilikuwa nazaa mwaka na mtoto.
Okay. Kwa huyo mmoja nini umeridhika naye?
Ndio.
Tunaelewa kuwa inakuwa ni vigumu sana, sawa, mwanamke kuongea na wake wenzi, kwa kilugha tunasema mbanda. Unaona? Hapa kwenye sherehe niliwaona mpo wote watatu afu hamjasalimiana, sielewi inakuwaje.
Kila mtu anajikuta ni star.
Najikuta star, brandi kubwa. Ila mngekuwa mnaongea ingekuwa ni vizuri sana.
Wa kuunganisha hapo ni mwanaume, lakini kama mwanaume hajaunganisha sisi hatuna shida ya kuongea.
Labda ushawahi kumshauri siku moja, wewe mbona si hatuongei, tunafeli wapi? Fanya tuweke sehemu moja tuongee, inakuwa ni vizuri sana. Watu wanakuwa wanashirikiana, huyu anajua tatizo la mwenzake, mwingine inakuwa ni vizuri sana.
Hata ukimwambia ana akili yake kujiongeza mwenyewe.
Ni mtu mzima aelekezwe, anajiongeza.
Mtoto mmoja na mimba.
Mtoto mmoja na mimba. Call me Baba Nyago Man. Sema leo hii mada mimi ni kitu ambacho nilikimisi sana. Nilikuwa nasikiaga tu ma story shule wapi wapi, nilikuwa sina uhakika. Leo ndo nimehakiki. Vipi ujauzito na miezi mingapi? 4, 3.
Mitatu.
Mitatu. Ni unyamwezi fulani hivi. Naamini kuwa Mwenyezi Mungu atakujalia na akutangulie katika kila hatua, ujifungue salama kabisa. Na nitakuja ninywe hata soda, unajua hata pombe hapana mama, hamna. So si Waislamu hatugusi huko. Masuala ya yes, masuala ya soda nini, nitakuja nije nisherekee.
Karibu na karibishwa.
Yes.
Uje kufurahi na pamoja na sisi.
Afu nyie bwana shemeji, wewe ni mtu wa ajabu sana. Kwa hiyo kwenye balobamba mlikuwa mnatuzumu, kumbe mpo kwenye mahusiano nyie watu nyie.
Anamvumisha kila mwanamke wake.
Au sio? Yani kweli, ndo maana koshani, okay, mke wake kwenye kazi ile, oho, nyote watatu. Jamaa mpo vizuri sana, habagui, nakubali. Yes, labda jambo lolote la kuambia watazamaji wa AloboVibes.
Mimi jambo tu la kuambia tu kama wasichana wenzangu, Wasisubutu hata kutoa mimba, hata kama wakiachika ni mambo ya kawaida.
Yes. Yeah. Yeah.
Ili mradi tu mume wake awe tu anamjali mtoto na kumjali yeye mjamzito.
Yeah.
Kama mimi hapa mimi naridhika kwa sababu ananijali na anajali kifaa. Ndio maana mimi niko kwetu sina shida.
Yes.
Nazidi kunenepa, nazidi kunawili. Najua watu wananikubali wanavyoniona mtaani.
ADIDJA kama ADIDJA azidi kunenepa hapo, azidi kunawili, Mnyamwezi fulani mimi nakubaliki sana, nasema jina lenyewe tu ikasema hapa kuna Mnyamwezi fulani ADIDJA, mtoto wa Kiislamu. Sema upande mkono wa kulia hapo ipo bimdada fulani, rafiki yako, mdogo wako, rafiki yako.
Rafiki yangu.
Unapata kuwa na siri nyingi sana za Nyago, anajua kila kitu kinachoendelea.
Hajui kitu kwa sababu tulikuwa tunatongozana kila. Yaani mambo kila hatufanyi tena yale mambo ya kutangaza kwa sababu si washaona video kila kitu kishaisha.
Siri nini ya kupostiana yapo yale. Kwa pale ilikuwa balobamba balobamba huko mna mambo yenu.
Kawaida.
Asante sana ndugu mtazamaji, AloboVibes ni Msakatonge OG. Nilikuwa na Maisha Mela, okay, ADIDJA na shebeji mwingine hapa mkono wa kulia. Nikukumbushe tu ikiwa kwa subscribe, like, comment ya kushare, basi hakikisha umefanya hivyo ili kusupport kazi za Mahoma na AloboVibes sio kwangu peke yangu. AloboVibes ni ya kwetu sote. In short tuseme kuwa AloboVibes ni fahari yetu. Yeah. Ciao ndugu mtazamaji, AloboVibes.